Aya fupi ndani ya Qur'ani itakayokufichulia kitu kilichozikwa ardhini kwa lengo la madhara kwa wengine. Assalamu alaikum mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kwa mara nyingine tena, mpendwa wetu, tunapenda kukuletea aya tukufu. Endapo utazidisha kuisoma na kuifanyia kazi, itakusaidia kufichua vitu vilivyozikwa ardhini, iwe kwako au kwa mwingine. Mpendwa wetu mfuatiliaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu hii, basi usisite kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kufaidika na mafunzo yetu kama haya na mengine mfano haya, kwani ukifanya hivyo utakuwa umetunga mkono kwa kuendeleza kazi zetu. Kwanza weka nia, kisha ndani ya siku ya Jumamosi asubuhi na mapema utachukua kiasi cha mchele mkononi mwako na utakisomea aya hiyo mara 100. Kisha utasema maneno haya mara 7: Allahumma bayyin li ma fi hadha almakan. Ukimaliza kusomea utarusha mchele huo sehemu yoyote yenye utata na mashaka. Siku ya pili ukiukuta umekusanyika sehemu moja, basi ndipo kilichozikwa, na ikiwa utakuta bado umesambaa, basi sehemu hiyo ni salama na hakuna kitu. Allah ndiye mjuzi zaidi wa kila jambo. Wabillahi tawfiq.